Stella, the wife of the late Eric, and your children, my friend Senator Lenny Kivuti and your wife and the greater family, wale viongozi wote ambayo wamefika, watu wa Kanyuambora na watu ya Mbeere North na watu ya Embu County, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciarĩra Mwathani agocwo. Happy New Year. Senator Kivuti, my friend, and your wife and family have also come with my wife, not as a leader, not as a politician, but a friend. Sisi ni marafiki kama familia na ndio tumefika hapa kukufariji and to tell you pole for the loss of Eric. Stella and your children, as I told you when I came to the house in Nairobi, we'll pray for you, for God to give you comfort, to give you strength, to bear the loss and to bring up these young children the way Eric would have wanted. For the siblings, Brian, Alan, and Kreka, when we spoke, I saw how close you are to Eric. I know the gap is big. God will give you peace and courage. So Senator wetu na watu ya hapa tunasema pole. And that is why we came to show togetherness in solidarity with our brother, because that is who we are as a people. Ithuĩ andũ a gũkũ a Gĩkũyũ na Embu na Meru twĩ mũtugo ũmwe wa bata mũno. Mũciĩ ũrĩa wĩna maithori, ithuothe tũgoka na ngacibũ kũgiria andũ arĩa me kũu maithori. Is a very strong tradition, and I want to encourage my people. Wale walikuja kwa hii boma na maombi, asanteni. Wale walilete msumari, asanteni. Wale walilete kuni, asanteni. That is our way. That when one of us is in tears, zote tunakuja kwa hiyo boma, tunakuja kuwapunguza machozi. And that is why we say we are happy as a people. Mzee Kiraitu, don't worry about Mount Kenya East and West. Ile shida ilifanya mimi nakosana na William Ruto ni kujaribu kugawanya Mount Kenya into two, na nikamwambia haiwezekani, kwa sababu tukikubali kugawanywa tumeisha. Our strength is our unity. And because of what they did, the mountain is more divided, is more united than it was. Na hakuna mtu tagawanya hii mlima. Hao Wagikuyu, Waembu, Wameru, sisi ni kitu kimoja. Tuendelee kukaa namna hiyo. Na hii Januari nitaongea mwisho ya mwezi huu. Niongee nisiongee? Niongee nisiongee? Nimesikiza wazee, nimesikiza watu ya kanisa, watu ya biashara, professionals, naendelea kusikiza ground. Tutatoa mwelekeo ya watu ya mlima vile tutaishi kwa hii Kenya. Ndio siku ingine tusijikute kwa ile shimo tumewekwa. Si ndio? Unajua Speaker wa Embu umesema ati niwasamehe wale walinifukuza. Mimi sina shida na hawa, mimi hawakunikosea. Wale walikosewa ni wenye kunichagua na ni watu hawa. Kwa hivyo wewe ukitaka amani uombe msamaha kwa nani? Sio mimi, mimi sina shida. Mimi si mtu ya kuchaguliwa. Sasa ukiniondoa na nilichaguliwa, si umekosea wale walinichagua? So nyinyi mko na shida, mkuje muongee na hii watu. Na unajua hii wabunge wetu walidanganywa ati shida ya Kenya ni Rigathi Gachagua. Ati akitolewa barabara zitajengwa. Zimejengwa sasa? Ati akitolewa kutakuwa na maji, iko maji? Ati ikitolewa iko madawa kwa hospitali, iko madawa? Sasa nyinyi wabunge, how foolish can you be? Yeah. Mtu alidanganya sisi na Biblia, na mnajua alitudanganya. Anaita nyinyi tena anadanganya nyinyi. Mnapiga ndugu yenu.
Sasa muko na shida na hawa, mtaonana na hii watu. Sisi tuseme Archbishop Sapit, I want to thank you, my brother, and the church. The church is the conscience of the nation. A time like this one, when everybody has been silenced, it's only the church that can speak for us. Kwa hivyo tunakuomba Archbishop na kanisa la ACK, continue speaking for the people of Kenya. Vile mulitoa taarifa hii mambo ya SHIF, is it working? Mambo ya chanjo ya ng'ombe, muko na haja naye? Sisi tunataka madawa ya binadamu, hapana ya wanyama, si ndio? So ile shida iko Kenya ni mambo ya uongo, na ndio mimi nilipata matatizo pale kwa serikali kwa sababu mimi mtu ya ukweli na wale ni watu ya uongo. Hata saa hii maneno ya abduction, rais alisema hakuna, alisema karibu mara tano, si ndio? Juzi akasema iko. Saa hii nimeona kibaraka yake.